Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Almujtama al-insani, mkusanyiko wa kibinadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuandisha na viumbe viwili, mwanamume na mwanamke, ndiyo ukapatikana mujtamai wa binadamu. Na kwa sababu hiyo hauwezi kutimia mujtama ila kwa hawa viumbe wawili, mwanamke na mwanamume, wakamilike, ndiyo taweza kuunda mujtamai uliokuwa sawa. Ikiwa hawatakamilika, basi mujtamaa yule utakuwa ni mujtamai uliokuwa ni nusu, uliopungua, hauna uzito. Na kukamilika mwanamume na kukamilika mwanamke, tayari Mungu kwanza amesha waruzuku akili. Pili ni kuhakikisha mwanaume kupata elimu, asiwe ni jahili, na mwanamke naye ahakikishe naye amepata elimu, asiwe ni jahili. Itakapopatikana kwa hawa wawili elimu, hunu mujtamai ndiyo waundika vizuri. Na mujtama uko mujtama ambao kwamba binadamu na alami, pana mujtama ambayo kwamba ni kabali, pana mujtama ambayo kwamba ni wa kinyumbani, na yote mujtama yote haina budi ipatikane uelewa wa kielimu ndani yake, ndiyo kuweza kuendelea, ndiyo kuweza kupatikana tatawur, ndiyo kuweza kuwa na muamko. Mume akawa na elimu ya kutosha, lakini mke akawa ni jahil, unapungua ule uzito ambayo yatekana katika mujtamaa ya watu wale wawili. Lazima wote wawili wawe wanauelewa fulani katika ubinadamu, katika dini, na hasa mwanamke Lazima aelezwe, ni lazima afundishwe, kwa sababu mwanamke ndiye thamara ya mwanamume. Le Sokrati asema arrajulu shajaratun wa jidhrun wa awraq, mwanamume ndiye kigogo cha mti na ndiye mti mwenyewe na ndiye majani ya mti. Walmar'atu thamaratuha, na mwanamke ndiyo matunda ya mti huo. Kwa hivyo hata kama ule mti umekosa matunda hautakosa faida, utapasua mbao, utapata kivuli, lakini haukufika itakanapo. Na matunda ya huu mwanamke mpaka atakuwa ni matunda ya mwanamume, mpaka awe na yeye awe na ilmamu katika dini, ilmamu katika elimu. Ndiyo iyal, vijana au jili ambao wataopatikana baina ya mwanamke ule na mwanamume ule, watakuwa ni wekevu, watakuwa ni waloinukia katika maadili mema. Lakini mwanamke atakapokuwa ni jahili, na haswa kwa ulimwengu wetu hunu ambao kwamba wa anasa nyingi, basi tutasiri kama alivyosema yule shairi wa Kiarabu, wa idha nisau nasha'na fi ummiyatin radaa ar-rijalu khumulatan wa jahula jahalatan wa khumula, radaa ar-rijalu jahalatan wa khumula, pindi wanawake watakapokulia, watakapoleleka katika ummiya, ujinga kutojua kusoma namna yoyote, lakini sana cha sheria kusoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Mwenyezi Mungu alipotuamrisha kusoma hakutufungulia tusome kitu gani, lakini alituamrisha na akatueleza iwe nia yetu ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama, mpaka mwisho wake. Iqra, soma chochote, soma. Imeondoshwa maamuli li ajli umumi. Soma chochote ambayo kwamba yatakana kusoma kisome, lakini mweke Mungu mbele katika kisomo chako kile ambacho kama unakisoma umweke Mungu. Sasa wanawake atakapoamkia katika ujinga, na hasa ulimwengu wetu ambao kwamba umeenea anasa, imeenea njia za kidajali, kumeenea njia za kishetani, hata kama hutaki kupotea wapotea. Leo mashetani tunabeba katika mikono yetu, ndani ya mikono yetu, na kama huna ile historia kubwa, wewe ndio bado hujaendelea la kupoteza. Tukishiria ni hizi simu sisi, hizi ni kama kisu yenye makali njia mbili. Ukitumia kwa wema itakunufaisha mengi sana, utasoma mengi, na ukitumia kwa baya ndio limeundwa kwa hilo. Basi watakaoamkia radhaa arrijalu jahalatan wa khumula, wanaume na watoto wote watanyonya ujinga na kukalia nyuma. Leo utakapoona ndugu zetu, watoto wetu, mama zetu wako katika mstari wa mbele Katika dini, katika kusoma. Hili la maanisha ya kwamba kuna mwamko mkubwa utapatikana kwa wanaume. Pana mwamko mkubwa ambao kwamba utapatikana kwa wanaume kwa ajili ya hawa walioko mbele yetu, kwa sababu waraa kulli adhimin imra'atun adhima, nyuma ya kila mwanaume ambaye kwamba alofanya kazi, soma khalfia yake, msome nyuma yake uko nani, utampata pana mwanamke hodari, kumbe ndiye humpangia ramani yule mwanaume. Na kila ambaye kwamba ndehenge dehenge zuka zuka mwanaume, soma nyuma yake, utampata kumbe ni mwanamke mwerevu wa kumhadaa. Ndio kile kisa kila siku hutolewa sisi cha Alimamu Jahidh. Wanawake Mwenyezi Mungu amewasifu, inna kaidahunna inna kaidakunna adhim. Si kwamba kaidi ni kila kitimbi kibaya tu, hata vitimbi vizuri vya kaidi pia vikubwa. Wapeleka wanaume kwa namna wanaotaka wao. Sasa wakiwa wamesoma, wamepewa elimu, wameshibishwa, watawapeleka wanaume kwa njia nzuri. Wamtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi aliyoifanya, shida ambayo kwamba aliipata, lakini utampata na Khadija uko wapi? Nyuma yake, anamtuliza, anampoza, anampa mawaidha mazuri, anampa ulimi tamu. Mtume uzidi nguvu. Hakadha Alimamu Jahidh alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana. Mungu alikuwa amempatia ufasaha na ubalagha. Ikiwa ni siku ya Ijumaa, watu kila mmoja ukimbilia msikitini apate nafasi kuweza kusikia yale mazungumzo yake. Ukichelewa huna nafasi. Ikiwa ni Idi hakadha, wanawake wamejaa katika kawanda lile la Idi, wanaume usiseme kubwa, atakusikia mazungumzo ambayo kwamba yazungumzwa na Alimamu Jahidh, ufasaha ambao kwamba alikuwa nao, mpaka ikawa sasa ni mazungumzo huzungumzwa katika baraza za wanawake. Ana ufasaha kadhaa kadhaa kadhaa. Mke wake akamwambia, si yeye bwana, zile khutba nilichungia ni mimi. Wewe kama mimi ndio mchungia zile khutba. Haiwezekani. Wewe una ufasaha ule, wewe una ulimi ule, kama ni mimi. Kesho siidi simtungi. Utasikia situngi khutba kesho, simtungi. Kampigia pasi yake kanzu, mwezi mwonekana, mwezi mwonekana kesho hii. Kapigwa joho lake pasi vizuri, kanzu kapigwa vizuri, msare kafikizwa, kila kitu tengeneza kila kitu chake, vitabu zake kawekwa vizuri. Bado dakika mbili sasa kutoka kwenda msikitini, Mujahid ameshaweka mstari wake, ameshapiga kilemba chake, ondoka. Ama namna gani wewe watoka huku hata unga wa kutengenezwa vitu vya Idi? Sasa wewe kutoka msikitini utakuwa na watu hapa, watakula nini? Leo vile kuna kitu yale aliyopanga yote Al-Imam Mujahid yakawa ameshasomoka. Akaenda msikitini, akaenda alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu alojalia watu siku ya Idi kula, kupata vitu vya kula kutoka Idi kadha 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 kadha, unga kasagwa sijui kadha. Wanawake, mbona leo mpaka kutwa kamalizika ni unga wa Idi, ndio kacho Ibn Daqiqil Idi. Akitoka mwanamke ambaye leo sikumpangia, hakujua kuzungumza. Kupangiwa namna hiyo unamakinishwa, na hawezi kukumakinisha mpaka wawe mtu amesoma, ana elimu, ajua huu mume wangu akitoka aenda madrasa, haendi kwa wanawake vijumbani, akatoka akamwandalia vizuri Vitabu kawekewa hapo, miwani yako kawekewa hapo, kalamu kawekewa hapo, kitoka kupewa, ukija kupokewa. Ndio akaenda yule mwalimu kaenda kule madarasa, uonekana ni hodari, kumbe si yeye, ni huku nyuma. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia kana yule mwanamke aliyosema Almutanabbi. Mwanamtanabi asema walau kunna an-nisa'u kaman fuqidna lafuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali wama at-ta'nithu lismi ash-shamsi 'aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Ikiwa wanawake watakuwa kama walivyokosa, basi wanaume hamna tena. Wangalifadhilisha wanawake, wala mwanamke kuwa ni mwanamke si aibu. Kwa sababu jua ni mwanamke, mwezi ni mwanaume, lakini yenye faida baina ya jua na mwezi ni jua. Mwezi mwenyewe mwangaza wake utakuwa kwa nani? Kwa jua, na ni mwanamke. Kwa hivyo kuitwa mwanamke usione ni aibu, ile kupambanuliwa tu. Pana watu kama mambo mengine huwa lazima kufanya vile ili ujulikane wewe mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie na wanawake wema, afungulie milango ya elimu, muweze kusoma, kuweza kufikia mpaka kwa Al-Habib Ali ambaye kwamba leo ndiyo siku yake ambayo tutaelezwa. Basi mfike hapo. Wanawake walifika huko, Sayyidatuna Nafisa alifika mpaka daraja ya kumwambia Imam Shafi kana yuhsinu alwudhu'a. Sayyidatuna Nafisa, Nafisatul ilm. Al-Imam Shafi akiwa atoa darasa humweka kaweka pazia, akinena neno huangalia pazia yatingishwa. Ikiwa pazia yatingishwi, ajua haya neno sawa. Wakati Imam Shafi amefariki, akaomba apishiwe mlangoni mwake naye amsalie. Akamsalia. Baada hapo akasema rahimallahu Shafi'an kana yuhsinu alwudhu'a. Mungu amrahamu Shafi alipojua kutawadha, alipojua kufanya kutawadha. Yeye je, uko namna gani? Kama Shafi kwake ni mtu ambaye kwamba ajua kutawadha, je yeye alikuwa namna gani? Insha Allah Mwenyezi Mungu afungulie kwa haya machache. Nafikiri nimetekeleza amri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.